واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟ لئن لم ينته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. واعتزلكم وما تدعون عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا. ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. صدق الله العلي العظيم.
Miongoni mwa walimu ambao walipata alhamdulillah kukaa nasi na kutusomesha, tunazeeka sisi. Miongoni pia ni Ustadh Abdi. Ustadh Abdi zama hizo kila kijiji alipokaa alikuwa akitangaa kwa sauti yake, mashallah. Sauti yake ni nzuri, na mimi ninavyomfahamu tokea kale zaidi ya miaka 12 iliyopita. Kuna majambo bado hajayafanya, akiyafanya akili yako inachanganyikiwa, lakini inshallah mida mtupo naye wallahi tutapata faida, tutapata faida sana inshallah khairi. Na kasida nyingi tunaimba mashallah, lakini pia ni katika walimu ambao wametusomesha kasida hizo. Ni uzito kufasiri maneno ya Allah mbele ya mwana wa chuoni. Ni mwana wa chuoni mashaallah, ni shekhe letu sisi. Kabla hatujawa mashekhe, yeye tayari ni shekhe. Sisi kabla hatujaanza kusomesha, yeye ni mwalimu tayari. Na siku ile tulipokuwa kwenye maulidi ya Shekhe Fundi pale, nilikuambieni alikuwa ni ustadhi huyo. Alhamdulillah, baraka kubwa hii, baraka kubwa hii. Basi ndugu zangu wa Kiislamu, katika maneno shekhe ametusomea Suratu Ibrahim. Hii Suratu Ibrahim, hizi aya nitiririke nazo, najua mafundi mitambo watachoka hapa, lakini wasikilizaji hawatochoka kwa sababu wanaweza wakazifanya kwa awamu. Afadhali tuchoshwe na maneno ya Allah japo hayachoshi. Hatufanani na wale ambao wanachoka kubeba magunia na kuendesha matorori hivi sasa. Kwa hiyo tupo katika neema, wallahi alazim. Hapa wadhkuru fil kitabi Ibrahim, Bwana Mtume anaambiwa asome katika kitabu cha Nabii Allah Ibrahim, amsome Nabii Allah Ibrahim. Kuna baadhi wanasema anaitwa Abu Rahim ibn Tarakh au Ibn Tarikh au Abu Dhifani, lakini alhasir Ibrahim, ile Ibrahim ibn Azar, baadhi wanasema alikuwa ni ammi yake, na ile kusema watu Qurani simesema idh qala Ibrahim li abihi Azar. Ibrahim kabisa imekuja nasi ya Qurani kwa babake Azar.
Qurani haichukui jina la utani asi kweli, inachukua. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna pahala alitaniwa na Mola wake. Sasa alipomuona Jibril alichukua shuka akajifunika kwa hofu, ile alimwambia iqra. Sasa ile kujifunika, kitendo kile kile Mwenyezi Mungu alimuita kwacho kama utani, ya ayuhal mudaththir, ya ayuhal muzammil. Lakini pia kitabia hata baba mdogo ni baba. Kwa hiyo huyu Azar alikuwa ami yake, kama kina Ibn Kathir wanasema hata baba mdogo ni baba. Na kama huyu Azar sumi Azar kana yuaziru qauma, kama huyu ni Azar alikuwa kiongozi wa masanamu. Lakini Nabii Allah Ibrahim kuna pahala asema rabbi ighfirli wali walidayya. Sasa mushrikina wanaombewa dua katika suratu Ibrahim, kaomba Nabii Allah Ibrahim. Kwa hiyo haya tuchukulie Ibrahim ibn Tarikh. Baadhi wanasema huyu mzee amezaliwa Uturuki, lakini huyu Ibrahim ni nabii wa sita. Alianza baba yetu Adam, akaja Idris ibn Shith, akaja Sina Nuhu, akaja Sina Hud ibn Niram ibn Sam ibn Nuhu, akaja Sina Saleh ibn Masikh ibn Abdullah na kuendelea. Kisha mtume wa sita alikuwa Nabii Allah Ibrahim. Huyu anaitwa Jaddul Anbiya. Mitume wengi sana wametoka mgongoni mwake mpaka mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu Ibrahim alimlingania baba yake, alikuwa ni nabii huyu Nabii Allah Ibrahim. Idh qala li abihi, kumbukeni pindi alipomwambia baba yake, ya abati. Ukisema Kiarabu abi au abun au abui, maana yake baba. Lakini ukisema abati, yani baba kipenzi. Waswahili wenzangu sikilizeni, angalia adabu ya kulingania wazee. Yani baba ni baba, hata awe kafiri lazima umpe heshima. Hakumuita tu baba na ukafiri wake, amwita ya abati. Na hata mitume wote mi naona hivyo hivyo. Nabii Allah Yusuf, ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaba. Wazee waheshimiwe kweli kweli, anamuita mzazi wake namna hii, ya abati. Na huyu baba ni kafiri. Mi na wewe tunawaita kwa kebehi na kwa dharau. We mzee mshirikina we, ya abati, ewe baba yangu kipenzi kabisa, lima taabudu ma la yasmau wala yubsiru, kwa nini unaabudia kisichosikia wala hakioni, wala yughni anka shay'a, na hiki hakiwezi kukufaa kwa lolote. Hii kazi alikuwa akifanya katika nchi ya Babili, alilingania sana masanamu, na hata alivyoyavunja haya masanamu walimtia hatiani. Kuna mtu mmoja anaitwa Haizan, awwal man sanaa manjaniq. Huyu Haizani bwana, Nabii Allah Ibrahim aliyofanya kuua hawa masanamu, kuwavunja. Kuna mtu mmoja anaitwa Haizan alitengeza chombo kinaitwa manjanik, make walikoka watu moto mkubwa, huwezi kuusogelea, watafute chombo maalum cha kumsogeza kama mbaula, kinaitwa manjanik. Hicho kikizungushwa kinamtupa mtu kama jiwe. Huyu ndo aliotengeneza manjanik kwa ajili ya kutoswa Nabii Allah Ibrahim. Tupo pamoja? Basi Nabii Allah Ibrahim alivyoingizwa kwenye ile manjaniki ya huyu bwana Haizani, ile anatupwa, yani anakwenda Haizani anadidimia katika ardhi mpaka leo. Umeona mawali wa Allah, yani Ibrahimu anaondoka, Haizani anadidimia. Watakhadha Allahu Ibrahim khalilahu, Mwenyezi Mungu amemfanya Nabii Allah Ibrahim ni kipenzi. Yani haya maneno ya Kiarabu yana mizani. Mtu we na yeye mapenzi yakipita kati ya moyo wako, huyu anaitwa habibi wako. Lakini a'la al-hub al-khul khalil, zaidi ya hapo yule ambaye la ndani mnaelezana, huyu anaitwa khalil, kipenzi. Hata Mtume alisema ittakhadhani Allahu khalilan kama ittakhadha Ibrahim khalilahu.
Hata mimi Mwenyezi Mungu kanifanya kipenzi kama alivyomfanya Nabii Allah Ibrahim kipenzi. Alishawahi kuambia takhatuka habiba. Hata siku ya kufa Nabii Allah Ibrahim aliambia nimekuja toa roho yako. Alimwambia Malakul Maut, emnenda kamuulize Mwenyezi Mungu, har raaita khalilan yumita khalilahu, ameona wapi rafiki anamuua rafiki yake? Yeye si ashaniita mimi rafiki. Israeli akaja akamwambia Mwenyezi Mungu kanaambia na we, har raaita khalilan yakrahu an yalqa khalilahu, na Mungu kanituma nikuulize na we umeona wapi rafiki anakataa mwito wa rafiki yake, yeye anakuita utaki. Sasa kama kuita kwenyewe ni kwa hivyo, achukua roho yangu nikakutane naye. Khalil, kipenzi cha Allah. Sasa alivyotoswa ufikiri Mwenyezi Mungu atamwacha kipenzi chake katika kesi ya namna kama hiyo? Akasema ya naru, moto we, kuwa bardan wa salaman ala Ibrahim. Maneno matatu, kuwa bardan, uwe baridi. Wanasema ulama, angeishia pale Mwenyezi Mungu, ule moto ungekuwa baridi ya thalaji, ya friji ya kumuua. Akaongeza wasalaman, iwe kama mukayaf ya condition, iwe kama IC ya starehe. Ingekuwa angeishia hapo, basi moto wote duniani ungekuwa ni mukayaf, ingekuwa ni air condition. Lakini akaongeza isti'la ala Ibrahim, kwa Ibrahim peke yake. Mimi na wewe tia mkono ujue kilichomtoa kanga manyoya. Ibrahim peke yake. Kama unabisha moto si upo, kaingize mkono Sheikh. Kwa Ibrahim peke yake. Basi wallahi, baadhi wanasema alikaa katika moto siku 3, wengine 40 na saa, wengine wanasema siku 40, 40 days naqdan cash. Baada ya siku 40 kuisha, Sheikh Omar, mtu mmoja akachungulia katika dirisha la nyumba yake, fayajidu rajulan yajlis ala alqursiji murtahan, yani rijlan ala rijli mutanaima. Akamkuta mtu amekaa kwenye kiti ananeemeka, tena amefunga nne namna kama hiyo. Sasa ina maana moto wote ule tuliouchoma hakuungua. Nani yule? Kufika pale wanamkuta Nabii Allah Ibrahim. Asomwamini sasa anasubiri nini? Asema fa amana lahu illa Lut. Hawakumwamini isipokuwa Nabii Allah Luti. Nabii Luti alikuwa katika wafuasi wa Nabii Ibrahim kabla ya utume wake. Ndo akaambiwa na Namrud bin Kanaan, tumeambiwa matajiri duniani ni wanne, mu'minan wa kafiran. Kuna waumini wawili na makafiri wawili, yani ukizungumzia uwezo, utajiri. Fa imma almu'minain, waumini wawili, Suleimani bin Daud alayhi salam, Iskandari Dhul Qarnain, huyu ni muumini tajiri. Imma alkafiran, makafiri wawili ni Qarun binamu yake Nabii Allah Musa, Na huyu mwingine huyu Namrud bin Kanaan alikuwa tajiri zama za Nabii Allah Ibrahim. Akaambiwa kuna kijana bwana amechomwa hata hakungua, asema ituni bi, hebu leteni. Akaambiwa hivi wewe nasikia unasema sijui kuna Mungu zaidi ya mimi, sijui nini sijui nini sijui nini. Akahojiana sana Nabii Allah Ibrahim, Mungu wako ni nani wewe? Asema fa inna rabbi, Mungu wangu mimi anatoa jua kutoka mashariki kuelekeza magharibi, faati biha ghayr hadha nidham, wewe badilisha hii system. Mwisho fabuhita alladhi kafara, alishindwa, alichanganikiwa. Hapo ilikuwa Kanaani, aliondoka Ibrahim akaja mpaka nchi ya Harran. Hapo Harran aliwakuta watu yaabuduna alkawakib ad-dunya, wanaabudia nyota hizi. Hapo kwa kifupi aliwapa darsa, hawakumwamini Ibrahim. Akatoka pale akaingia Egypt, fi hududi Egypt. Wanasema alipoingia pale Egypt palikuwa kuna mfalme mmoja ghaniyun shahwaniyun shahwaniyin, mfalme mmoja mtihani mkubwa aliokuwa nao, hapiti mwanamke mzuri mbele yake isipokuwa anamtaka. Na hapo baba yetu Ibrahim aliingia na mkewe Sara, kama alivyosema Mtume katika hadithi, wanawake warembo duniani ni Mama Hawa akifuatiwa na Mama Sara. Watu wakaenda kumwambia mfalme, laqad dakhala alaina rajulan wa ma hum ra'a wallahi ma ra'ayna ajmalu minha.
Kaingia mkaka na mwanamke chombo kweli kweli, hatujai kuona mrembo kama yule. Alivyoambiwa tu kichwa kimepata wenda azimu, asema ituni biha, maneno matupu hayavunji mfupa, leteni mrembo huyo. Asema kaingia na mumewe, asema isaluhu, kamuulizeni, fa in kana zawjun laha faqtuluhu, ikiwa ni mume kweli choma kisu afulete mrembo. Nabii Ibrahimu akagundua, akamsomesha mkewe, akaambia wakikuuliza mimi ni nani, fakuli innahu akhi, mwambie mimi kaka yako tu. Uongo uliokuwa mubaha kwa dharura ya pale. Walivyokuja pale, man takunu, huyu nani yako? Asema innahu akhi, kaka yangu. Wa man takunu hadhihi, na we dada, na we kaka? Asema innaha ukhti, huyu dada yangu. Akaambiwa basi ushapata shemeji. Mke wake Nabii Ibrahim akachukuliwa kupelekwa kwa Malikun Jabbar. Nabii Allah Ibrahimu amekaa pale, anamwelekea Mwenyezi Mungu, hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Wanasema alipoingia katika chumba cha Malikun Jabbar, bihusni jamaliha la yatasawwaruhu al-aql, kwa uzuri alikuwa nao mama yetu huyu, ile akili ya kibinadamu hukubali. Akaambia watu starihu, basi kila mmoja aondoke aondoke. Na mwanamke mrembo hapa akaingia. Fakhala bainahu wa bainaha, wakabakia wawili tu. Yule bwana akaanza kutoa nguo zake, aanze reception kuchezea mwili wa mke wa nabii. Mama Sara yuko pale na uzuri aliokuwa nao. Basi alimwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema Allahumma in kunta ta'lam anni amantu binabiyik wa ahsantu farji illa li zawji fala tusallit alayya alkafir ya Rabbi. Wake zetu waombe dua kama hizi. Ewe Mwenyezi Mungu, ikiwa we unajua mimi nimemwamini nabii wako Ibrahim kipenzi chako, basi nakuomba usinisalitishe na kafiri huyu, usimpe mamlaka akanichezea anavyotaka, ataka kunibaka huyu, na utupu wangu ni kwa ajili ya mume wangu, mimi sio khaina ya Rabbi. Basi yule bwana akaja akaanza kupeleka mkono fi thadiaiha, katika kifua cha mama yule, kwa sababu wanawake ni wazuri, lakini kiungo kizuri kuliko vyote thadiaiha ni vifua. 99% wanasema sawadu adhamu ya wababa akikutana na mwanamke, sehemu ya mwanzo ya kutizama ni kifua, na ukitizama kwa muda fulani yatika vitaminati, kuna vitamini vinaongezeka, na wanasema na akili pia inaongezeka. Hapa kuna mambo makubwa kwelikweli. Kwa hiyo akataka kuanzia pale pale, alivyotaka kuanzia pale pale, Mama Sara alivyoomba dua, yule bwana hakugusa, ile kukaribia tu, laqad shullat yaduhu, mkono ukapoza pale pale, pigwa stroke pale pale. Mawali hawa. Mama Sara akaita askari, jamani, huyu mtu vipi? Lakini akagundua, ya ummi fukini, mama niombee. Asema Allahumma la yaktuluni bisababi, embu asije akaniua akaniona mimi mwanga bure, mpe afya. Fafukati, kawa mzima. Lakini alokuambia mzinzi anakoma nani? Fatumia ilaiha, akaanza tena tamaa. Fashullat min jadid, mara pili akapoza mpaka mdomo umeenda upande. Mama Sara ambia, wewe angalia wewe. Asema mama niombee. Akapona. Alivyopona anataka tena shoti mwili mzima stroke. Mbea sana kuacha hivyo hivyo. Ambia basi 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 mama, sirudi tena. Akaombewa akawa mzima. Akaita waaskari wake, ambia chukueni huyu mwanamke mtoeni. Fa wallahi ma jitumuni bi insani innama jitumuni bi shaitani, hamjaletea mtu, mmekamata jini mahaba huko barabarani mnaletea hapa. Huyu shetani huyu. Ambia usimtukane, si shetani, wali wa Allah huyu, mke wa Nabii Allah Ibrahim. Ala, mwiteni mama, samahani bwana, sija kujua kumbe we ni shurafa.
Akampa zawadi, asali, pesa, akampa najariatan, mjakazi, house girl, akampa Hajra. Hajra ametoka kwa huyu bwana, mama, hizi zawadi zako asante, tumekubali sisi majabarini. Hongera mama, asante. Ambia basi usitoe asante nyingi. Anamkuta Nabii Ibrahim na adhkari zake, ambia madha hadatha, kumetokea nini? Usinifiche. Ambia kafani Allah waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu, Allah ametutosha. Mama alitufundisha sana kumtegemea Mwenyezi Mungu. Sasa hapa kwa kumaliza, Nabii Allah Ibrahim alimwambia babake, usiabudie masanamu, hayakufai chochote. Ya abati, ewe baba, inni qad jaani min alilm, mimi nimepata elimu. Sikilizeni haya maneno. Mara nyingine wewe unakuwa umesoma lakini mzee hakusoma, si inatokea? Hakika mimi imenijia elimu malam yatik, ambayo elimu hiyo wewe huna. Kwa adabu, fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Sasa mimi nifuate, nitakuongoza njia iliyokuwa sawa. Wanasema si vizuri kama tumemsomesha mtoto elimu, ile elimu ikaanza kutumika kwa wengine kabla ya kunufaika na sisi na ile elimu. We baba, kama hujui kusoma A E I O U, anajua mwanao, sogea soma kwa mwanao. Kusoma kwake haitoondosha ubabako, wewe utabakia kuwa baba, lakini pata elimu kwake. Mara nyingine mke unamkuta amesoma Kiingereza. Maisha ya leo wanasema mpaka 2000 na ngapi, kama mtu hajui kuchezea hata ile laptop, huyu anahesabika sio mtu wa dunia hii. Mara nyingine unampata mwanamke kasoma mpaka university, sogeza akusomeshe, we bado utabakia kuwa mume. Lakini yale mwanamke ataniambia nini? Mimi sijasoma na uniambii kitu. Mtu anatoa kichwa chake, umeona hichi kichwa? Mimi nimetailiwa hapa hapa, najua kila kitu, hata kama sijasoma. Unajua nini wewe? Mtume kasoma. Mtume kasoma. Sasa wewe unataka kusoma ufikiri itakuwaje? Na wallahi Sheikh Saib, kama nyumbani kuna mtoto mmemsomesha afu nyinyi wazee hamkusoma, mtahisi kweli kuna hasara imepatikana. Zamani kuna mwanachuoni mkubwa, tukio la kweli, amefasiri vitabu mwanachuoni huyu tunavisoma, gwiji katika ulama waliopita, kibarul ulama, lakini bahati mbaya babake hajasoma. Sasa watu wakawa wanatia aibu mtaani, wananong'ona. Si unajua ule umbea umeanza zamani. Nasikia mufti babake hamna kitu shekhe, hajasoma. Hili likamuudhi sana yule mwanachuoni. Kwa hiyo ikabidi akataka kwenda kumpamba pamba babake kama mzee naye kasoma. Sasa akaambia leo nitaenda kutoa darasa msikitini, nitazungumzia kisa cha Nabii Allah Yusuf. Kwa hiyo tupange haya kwa sababu ni katikati ya msahafu, mimi nitaikosea kwa maksudi. Sasa nikishaikosea unanikumbusha, watu wataona mzee mzima kuliko hata ataka kuficha ile aibu. Wakaenda kuzungumzia kisa cha Nabii Allah Yusuf, wakafika katikati pale, watarakna Yusufa inda mataina, tukamwacha Yusuf na mizigo yetu, fa akalahu dhibu. Pale fa akalahu dhibe pale mimi nitasahau kwa maksudi pale, utaniambia fa akalahu dhibe, watu watakuona mashallah mzee ni hafidh. Haya tuanze. Watarakna Yusufa inda mataina, inda mataina faakalahu. Maliza mzee, faakalahu dhibe bwana tena, faakalahu dhibe. Ambia hiyo imekaa imekaa imekaa, madhubuti madhubuti. Wakaenda zao msikitini. Shekhe akaanza kusimulia kisa, mwanachuoni mkubwa, wanatiririka wanakwenda, lakini mzee, si unajua utu uzima, kashasinzia kaamka. Unajua mtu akishaamka anapoteza network mara nyingine. Ikafika ile aya, tukaenda tukashindana, watarakna Yusuf. Alipofika pale anaongeza sauti ili kumkumbusha mzee, watarakna Yusufa, tukamwacha Yusuf inda matainaha, pamoja na mizigo yetu. Faakalahu faakalahu Mzee naye akawa na sachi ile neno kashasahau zamani kabisa za kale. Faakalahu, sasa kwa sababu ni Mwarabu, si akapachika mnyama mwingine pale. Afaakalahu namiru, akaliwa na chui au watu wa. Baada ya kumpamba ndo akawa amemchafua wale, mzee mtambo kweli kweli, kaongeza kifungu kwa Qur'ani. Umeona sasa? Ndio maana nasema mkimsomesha mtu kama nyinyi hamkusoma mtaona kweli kuna hasara imepatikana. Sawa sawa eh? Kwa hiyo akamwambia mzee, mimi nimesoma elimu ambayo huna. Sasa kusoma mimi nimesoma, fattabi'ni, nifuate, nisikilize kwa adabu, nikusomeshe, na ubabako utabakia pale, nitakuongeza nguongoza njia iliyokuwa sawa. Ya abati, ewe baba, la taabudi shaitani, usimtumikie, usimwabudu shetani huyu. Inna shaitana, hakika ya shetani, kana lirrahmani asiya, alikuwa kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kuasi. Shetani kaaswi. Ya abati, ewe mzee kipenzi, inni akhafu, mimi naogopa, an yamassaka adhabu min arrahman, kukugusa adhabu kutoka kwa Allah, mapenzi, fatakuna lishaitani waliya, akawa shetani wewe ndio rafiki yako, utapenda hilo? Watu wakimuona shetani siku ya kiyama alivyo hawatokubali kwamba yani huyu ndio kanipoteza mimi, mtu hakubali. Qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim. Mzee anaelewa vibaya, mzee anaelewa vibaya. Mara nyingine umri, wazee saa nyingine kule Mbagala kuna kamsikiti kadogo. Haya mambo ya tablighi yalivyoanza kutokea, unajua watu walikuwa hawataki yale mambo ya kiansari, baadhi ya manahiji hizi minhaj. Sasa vijana wakaanza mambo ya tablighi Mbagala hapo, wazee wanajua ni uanswari, hawautaki, na wale ambao si uanswari, hii ni juhudi sahihi ya Mtume. Kamsikiti kalikuwa ni mtu na baba yake, yani wanavyoswali pale. Basi wazee wakasema hii kazi isifanyike. Vijana wasema hii kazi sahihi itakuwa kweni na nyie, lazima ifanyike hii kazi. Wazee wakasema leo ndo Jumatano, ndo jaula, hakuna. Wa vijana wasema tunaifanya hii kazi. Basi wallahi ladhim, akaamka kijana magharibi akatoa tashkili zake na ilani, watu wakazungumza pale nini, wazee wanatizamana. Siku hiyo kila mzee alisema aende na mkwaju. Hawawezi vijana, lakini wajua si wamewazaa, kuna ubaba ndani yake. Kila mzee kaenda na mkwaju wake. Vijana wakafanya, wakaenda jaula. Sasa baada ya jaula kuna bayana baadaye. Wakasema bayana hapa hawazungumzi. Sasa baada ya sala Isha tu, asalamu alaykum warahmatullahi, wazee wote wamejaa mimbari na bakora. Apite mtu hapa tumuoneshe hii kazi. Vijana wanatizamana. Kwa hiyo wazee hamtaki leo tufanye hii harakati, haitakiwi hapa na atakufa mtu. Wazee mnaweza? Sasa ule msikiti ulikuwa ni mdogo, switch ya taa ilikuwa ni moja tu. Basi kijana mmoja mwenye mbavu akasema, lakini wazee wetu mnajua kuwana kwa ajili ya dini imo. Si mnamkumbuka sana Abubakar ni Siddiq alipigana na mwanae katika vita vya Badri, mnakumbuka? Wazee wanatizamana. Kwa hiyo ambia sasa subirini tuoneshane. Kijana akabonyeza ile taa, akazima taa, likawagiza pale msikitini. Sasa hapa si hamna mjuano tena. Wazee walokuja na bakora pale mlangoni palikuwa patoshi pale. Mbio kweli kweli. Wakaumizana na nini. Vijana wenyewe wametulia tu. Baada ya dakika 5 akawasha taa. Akuta wazee wote wametimuka. Mzee mmoja akajificha kule mimbari kule. Hivyo washwa taa hizo mbio zake. Kesho wanaenda kushtaki vijana wametupiga, mmeumizana wenyewe mlangoni hapa. Sasa hapa mzee anamwambia Ibrahim, unaonekana unaituhumu sana hii miungu yetu. Ibrahim sema mpaka sasa hivi wewe unaona hii miungu? La illa mtantahi, kama hujakoma ya mawaidha unaonipa usijione wewe unajua kuliko mimi. Ndio ile kiburi ile. Kama hujakoma la arjumannaka, mimi nitakupofua kwa mawe. We baba lote ili kijana Ibrahimu umpige mawe. Wahajurni maliya, na hapa kwangu utaondoka hapa mnyonge kabisa, utafukuzwa hapa, ukai hapa. Angalia maneno ya Ibrahimu aliyoyasema, ingekuwa mimi na wewe hiyo jeuri, unipofua kwa mawe, subutu, jaribu uone yanauzwa.
Nakupiga za chembe mzee, utanielewa. Lakini hakufanya hivyo, akasema hivi, qala salamun alaika, kama wewe utanipiga kwa mawe, mimi nasema amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako. Ikiwa utanifukuza kwako, mimi nasema salamun alaika saastaghfiru laka rabbi, mimi nitatenga muda nitakuombea msamaha kwa Mola wangu, bado ninatamaa na wewe. Innahu kana bi khafiya, hakika kwangu mimi Mola ni kathirul karam, yani kana bi khafiya, ni mkarimu sana kwangu, atanisikiliza. Na hii hakuna mtu ambaye hakumwamini Mwenyezi Mungu kumfanyia istighfar. Hii istighfari ilikuwa ni kumshawishi, kumtongoza, pengine ataingia. Kwa hiyo Ijumaa ya leo tumeipitisha kama hivi, wallahi tumepata faida, maneno yote mazito tumepata kuzifasiri aya hizi pale ambapo tumepatia famin Allah, pametokea kutoka kwa Allah taufiki yake. Lakini pale ambapo kuna mapungufu, basi mjue ni udhaifu wa kibinadamu, mpasamehe basi. Na baada ya kuyasema hayo, tunakushukuruni sana wote mloandaa rihila hii, ikiwemo mimi na mlopoteza muda wenu kuanzia asri mpaka hivi sasa magharibi na gonga hodi. Asanteni sana makameramani vile vile, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Lakini hapo hapo niseme neno na ili neno lisambae. Alhamdulillah, ndugu zetu hao wa mitambo, ambao mitambo hii iko Omar Bakari, iko Adelinki, iko Mtoro Online TV, iko Al-Khairi na Othman Michael pia, lakini amiri wao, kiongozi wao anaitwa Saimu Gwao. Naomba niseme neno kidogo kupitia hii mitandao, inshallah khairi. Huyu bwana Saimu Gwao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwafikishie kheri. Lakini mara nyingi ukimuona shekhe yoyote, mara nyingi sana amefanikiwa dawa yake kujulikana, naweza nikasema karibia mashekhe wote hasatan ndani ya Tanzania, basi mara nyingi yeye ana mchango mkubwa sana. So mimi enzi hizo nilimfuata huyu shekhe huyu, nikamwambia nasikia unatengenezesha CD, na mimi nikitoa hutuba watu wananifuata, waambia bwana tukurekodi. Sasa mimi nataka basi utengeze CD Waislamu wasikilize, na mimi nina mengi, sio dawa tu, hata tiba najua, hata makomfu najua, hata udereva najua, mimi ni mwingi. Akashangaa sana. Hata haya mambo ya hijama, nakumbuka ile swala unayajua vizuri. Akamwambia hapo ndo nyumbani kwake hapo. Utaweza nikamwambia vyovyote vile mpaka zile amaki ni hijama mimi najua vizuri. Na mawaidha unajua au na mada labda mbili. Nikamwambia hapa sijarekodi. Na mada karibia 40 kichwani na zingine zitazaliwa kila kukicha. Kweli ushauri wake hakuwa na kitu wanaita Waarabu ananiju, ule umimi. Alikuwa mkarimu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akanaambia, kwanza niko na vijana wangu na mimi mwenyewe, inshallahu khair, inshallahu khair. Nakumbuka kwa maneno yake hasa fulani na fulani akanitajia, akiwemo Adelink, na nilianza kushuti naye Mtoro Online. Akanambia, mimi nikasema hizi online kubwa hizi pesa hizo, utampa 30 tu. 30, ambia 30 tu. La haula wala quwwata. Alafu inshallah kama kweli hayo mambo unayajua utafika mbali katika dawa yako. Basi wallahi, kwa sababu nami nilikuwa nahitaji online zenye nguvu na maarifa niliyoyatoa ndo hayo ya siku nyingi. Mimi nimetoa mihadhara mikubwa na naweza nikasema kuna maneno nimeyazungumza pengine mpaka nitakufa sitoweza kuyarejea.
Mimi nilianza kazi ya dawa zamani, nimeenda Angola, Kongo, wapi, nimepata mihadhara mikubwa, lakini hatujulikani. Mimi nakuja kwa Bwana Swaimu na uzoefu wa kutosha na hizi kamera, sijajifunzia hapo, lakini huyu mwenyewe ndo mwenye zile kamera. Na hata kamera wangu wa zamani alikuwa akiniambia pale usiende, kwa sababu kwanza atakawarekodi wenyewe na wana watu wao maalum. Wallahi sivyo, sivyo kabisa. Kwa hiyo hizi kamera hizi zina kheri, mpaka leo tupo nazo mbele yetu kwa pamoja, zinafanya kazi, zinapeperusha bendera ya la ilaha illallah. Tunajuana na mashehe wengi, tumepata fadhila nyingi, watu wengi wamepona, hawa nao wana fungu lao. Kwa hiyo mimi nasema kitu kimoja, kama wangekuwa ni kwa maslahi ya dunia, basi sisi tuliwakuta tayari wana shughuli zao, tusingewapita hata kidunia. Hawajawahi kutuzibia, kutuharibia vipindi vyetu hata kidogo. Pamoja wanatarazak, lakini ni wa kweli katika kazi yao, wallahi alazim. Na mimi nasema inshallah, Mwenyezi Mungu akiniafikisha, nataka nijefanye ikramu moja kubwa kwa ajili yao, hata kama tupate gari moja tunasema hii ya makameramani. Lakini sasa hivi fursa ambayo ninaiweza, wakija kama hivi lazima tupeane nauli. Kama leo nilikuwa nao katika masjidi Mtambani, nimefikisha maudhui ya Mtume, tumerudi hapa Makari wamesoma. Sasa mimi nilikuwa nasema kuna watu wengi nyuma, hata mtu mmoja juzi, na sijamsahau, akipata hii clip hii anipigie inshallah. Amenipigia simu sana, anataka ajenge msikiti popote pale. Na wengine huwa wananiuliza, shekhe, likitokea jambo tu la kheri tuambie. Anayetoa huwa hasemi, anatoa moja kwa moja. Siwezi kuambia sehemu fulani inataka kheri. Sasa leo mimi nasema kwa Ijumaa ya leo inshallah kheri. Hizi kamera zinaweka namba zangu na namba zao. Mara nyingi watu wanachukua namba ya Sheikh Othman, anataka dawa mashallah, na sadaka anamtumia. Hata leo nina mgeni kutoka Arabuni. Hata leo nina mgeni kutoka Arabuni kanambia, Sheikh, nimefika na zawadi zako nzuri. Mimi mwenyewe natamani kuziona. Alhamdulillah, mnatoa, nashukuru. Hata hii kofia nilokuwa na hizi zingine nimenunua mwenyewe. Hii hapa ni zawadi. Angalia nilivyopendeza. Nimependeza kweli kweli. Kwa hiyo watoaji wallahi wapo. Watoaji wapo, na kuna baadhi ya watu kupitia hizi hizi kamera hizi, nikimpoint mtu asaidiwe, wallahi anasaidiwa. Siku moja niko Kiwalani kule, anakuja Mtoro Online TV. Kuna mtu mmoja kutoka Oman, Allah amlipe dadangu huyu, ananipenda naye ataona haya maneno, mpaka mjukuu wake kampa jina langu mimi, mapenzi makubwa. Mungu ambarikie na mume wake, wananipenda na mimi ninawapenda insha Allah. Na hifadhi majina yao. Walileta zawadi, vitu kama kanga, pesa. Sharti ile vigawiwe mtaani. Kwa hiyo majirani wangu wote walineemeka. Lakini chanzo cha yeye mimi kunijua ni huyu Mtoro, ni huyu Sheikh Saimu. Sasa vile vitu ndio vimeelezwa vile. Sasa anaingia Mtoro pale, pengine nitampa shilingi 10,000, lakini mazahadi kibao yeye hayumo katika hiyo share, mpaka mimi nasema da, kweli si mchezo. Sasa leo nasema hivi, katika wote wale ambao tunawasaidia, wallahi hamkutupa. Lakini mkizisaidia hizi online, wakapata vile vifaa vya kisasa kisawasawa, makamera ya kisawasawa, hata na gari yao, wallahi mmesaidia Uislamu mkubwa sana Tanzania. Leo mimi niliwaambia kuna shekhe na muhifadhi jina pia nimepata kumsomesha, na shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ipo tayari kulitaja. Nikamwambia yule bwana, mimi ndo namjua, ukiona harekodi hana hata 200 ya kukupeni. Huyu hapa Sheikh Saimu Gwao ananiambia si tumemwambia yeye aje tu, ni kweli hawa wanaweza akakurekodi bila hata shilingi. Huyu hapa anaitwa Mtoro Online huyu, wallahi namwambiaga shekhe tufanye ngapi? Ah, hamna tatizo, hiyo hiyo tu, yani utakachowapa. Na wanaenda kwa baadhi ya mashekhe shilingi 100 hawachukui, wallahi alazim. Na mashekhe tupo, tumeitangaza hii dini pia, Mwenyezi Mungu akatupigisha hatua, tunatoka sie tu, wao wako vile vile. Yani hilo nasema kweli, hili nalo ni dhima.
Kwa sababu Allah asema wala tansau alfadla bainakum. Mtu ukimpa milioni 5, milioni 10, akijenga msingi nyumba haiishi, bado atahitaji. Msaidie moja kwa moja, boresha zile kazi zake. Kwa hiyo mimi nasema nina nia hiyo kufanya kitu Mwenyezi Mungu akinizidishia, lakini nasema wale wote ambao wananiamini kama shekhe lao, wale wote wana mapenzi ya kufanya kheri, msiniulize. Mimi nasema inshallah kheri, hata iwe milioni 100 hamjapoteza. Wakapigwa nawe hawa mabwana, kila mmoja afanye lake. Ipo Sheikh Saimu, mimi huyu namwamini. Hata mara nyingine tumefanya kazi kwa pamoja, basi kama siwezi kumpa huyu huyu nauli, basi namwambia tu Sheikh Saimu shika. Ni mwadilifu kweli kweli. Tena yeye atazigawa zile pesa mpaka zake zitapungua. Walii wa Mungu, walii wa Allah. Kwa hiyo pia ukipointi kwa Sheikh Saimu, hiyo imefika kila pahala. Kwa hiyo pia vile vile hivi vyombo vifikiriwe. Wenzetu mliokuwa nje, wao unaona laptop kama ni vitu havina maana, vina maana kweli kweli kwao. Vyombo vya kidunia si tunaviona vina maendeleo makubwa kweli kweli, lakini vyombo vya Kiislamu kila mmoja ndo mambo yake. Siku mbili tatu hajafanya kazi, kama kamera yake imeshakufa basi ndo ana stop. Na tuna matukio mengi sana ya Kiislamu, ila pia nawasemea wala hawakatai kumrekodi mtu yoyote midamu anachunga nidhamu ya kidini. Kwa hiyo inshallah khairi, msizione kwamba hizi ni taasisi kubwa zinajiendesha zenyewe. Ni taasisi za watu binafsi, nao wanatakiwa watambulike mchango wao katika jamii. Anayenipenda mimi anipigie mimi, nimkutanishe na wao awasaidie, au awapigie wenyewe moja kwa moja inshallah khairi. Mimi kwa upande wangu nitafanya khairi hiyo, na nakwambieni tokea magharibi tu, tokea asiri tuko hapa. Inshallah khairi, hata tukisema hebu tumtangaze mtume mpaka saa 2 za usiku wapo na hawapumziki. Hivyo wanavyofanya kazi, ingekuwa ni kazi za kidunia wako mbali kweli kweli. Leo naambia wapo Mkuranga, leo wako mkoani, yani kusafiri na magari tu. Tena wanakwenda hata hajui atapewa nini. Leo tumekuja hapa hawajui tutapewa nini. Kazi za kidunia, move za watembea uchi, watu wanapatana. Utakuta move mpaka ikiisha milioni 3, milioni 4, milioni 5. Ili hawajanituma, limenitokea tu hivi, najua ni hisani kwao. Kwa hiyo inshallah tuenzi vyombo vyao kwa sana kweli kweli. Na virudia tena vyombo hivyo. Othman Michael ni cha kwangu mimi, hiki nitajuana nacho, kisikushughulisheni, na kiendesha mimi. Na hiki chenyewe kimezaliwa kwa sababu ya fadhila za hizi hapa. Lakini wale ambao wanaomjua Sheikh Othman Michael, basi msingemjua bila fikra ya Sheikh Saimu. Hili tunalisema wazi kabisa kabisa. Sasa nasema vyombo vilivyokuwepo hapa, cha mwanzo kabisa kitizame kwa jicho la rehema mara 70, Swaimu Gwao Online TV. Ukiandika tu Swaimu Gwao Online TV utakiona na namba zake. Anayefuatia katika ndugu zake kuna Mtoro Online. Msishangae, oh mashallah, wamerusha kipindi, wamerusha kipindi, ukaona kuna utajiri mkubwa baina yao. Wallahi ni kawaida tu kabisa. Tena mimi siku ya mwanzo nakuja kuoneshwa Mtoro Online, huyo mwenye kumiliki chochombo nkajua basi akiingia nyumba anajia nyumba nzima peke yake. Wa kawaida kabisa, wa kawaida kabisa. Chombo cha pili Adelink Online TV. Ukizifuatilia vizuri hizi zinarusha mashehe hatari, zinarusha vipindi vya kheri kweli kweli. Tena utakuta hata dua hawaombewi. Maana anayetoa kipindi Othman Michael, Allah akulipe, na mwenye kipindi muombee dua pia vile vile, hata dua wanazitaka. Sisi matukio ya nchi ya Maka wameturushia hawa. Hasa huyu Sheikh Saimu Gwao si tokea tuko wadogo wadogo, ili jina tunalisikia. Na kila ninapopita mtu, hata juzi ustadhi wangu Saimu Gwao, nani huyo? Tokea mikanda hiyo ya zamani ya kina Ashabul Kahfi utasikia Sheikh Saimu Gwao, Saimu Gwao. Hizi kaanza zamani sana hizi shughuli za kheri. Kwa hiyo sisi kama Waislamu, najua pesa tunazo, neema tunazo, hatupotezi. Kuna mtu ana magari 30 amekaa tu nyumbani, mengine hayana kazi, anaoza. Hebu warushie hata hiyo Noah.
Waambie bwana, kwenye kazi zenu za pamoja tumieni usafiri huu. Wenyewe wana nidhamu, hawagombani, wanajua mkubwa wao ni nani, wanasikilizana vizuri kabisa. Kwa hiyo Saimu Gwao, Mtoro Online, Adelinki, Omar Bakari, mwingine Al-Khair. Haya, kama kuna nyingine watakuambieni wenyewe. Kama kuna nyingine watakuambieni wenyewe. Hata juzi nilikuwa najifikiria kichwani mwangu, nikasema sasa hapa Mwenyezi Mungu akinijalia kheri, hapa kuna Saimu Gwao ndo wamekuwa sababu ya kuingia Mtoro na Adelinki. Sasa kama nina zawadi nizigawe sawa sawa, na nitazigawaje sawa sawa? Je, huyu Mtoro nimuongezee au Swaimu? Mpaka hapa nachanganikiwa. Lakini mimi nasema hivi, insha Allah tuifuate Qur'ani. Tuifuate Qur'ani, itatuamulia vizuri. Kwa upande wangu, anayesaidia kupitia mimi akifanya uadilifu, akifanya usawa hajakosea. Akifanya usawa hajakosea hata kidogo. Lakini akifanya uadilifu, kama ananifuata mimi ananipenda, basi kama anafanya uadilifu, basi kuna asabiquna alawwalun, kuna watangulizi. Basi mimi nasema alotangulia ni Sheikh Saimu, kisha wengine ndo wanafuatia kina Mtoro, kina Adelinki na wengine. Ina maana kama lile fungu linakuwa moja, mbili, ndo linavyokuwa hivi, ndo uadilifu. Sasa yeye ndo sababu ya kutupeleka kwa Mtoro, masha Allahu khairi. Kwa hiyo mimi nasema Waislamu, leo ni siku ya Ijumaa tarehe 31. Anayetegemea mwisho wa mwezi, basi ndani ya mwezi huu basi insha Allahu khairi ataweke taratibu zake, aandae fungu lake, Allah atamlipa. Na mimi aniambie tu, shekhe, ile kazi ulionituma nimeifanya, mimi nitamwombea dua. Nitamwombea dua kabisa. Tukome hapa, mnajua sipendi kuomba, lakini napenda kusaidia. Hii nayo ni katika njia ya kusaidia. Basi na mara nyingi mtafuta kheri hachoki. Mwenyezi Mungu atukubalie, atuwekee mema yetu katika mizani ya mema, na atujalie tukutane na Bwana Mtume siku ya Kiyama. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.